بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alikhwatu almu'minun ibadallah, nastamiru fi durusina min kitabi Khudh Aqidatak, na leo tuko katika darsa ya 48. Anasema bimadha yahkumu almuslimun, kwa kitu gani wanahukumu Waislamu? Aljawab, jawabu anasema yahkumu almuslimun bilquran, Waislamu wanahukumu kwa Qurani, walhadithi sahih, na hadithi ambayo ni sahihi. Qala taala, amesema Allah taala, wa an yahkum bainahum bima anzala Allah, na hukumu kati yao, anaambiwa Muhammad, wa hukumu kati yao hao waja wako kwa yale ambayo Allah ameyateremsha. Suratul Maida ya 49 49. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimul ghaibi wa shahadati anta tahkum baina ibadik, mjuzi wa mambo ya ghaibi yaliyojificha, wa shahadati, na yenye kushuhudiwa, anta wewe, yani Allah, tahkumu baina ibadik, ndio unaitoa hukumu kati ya waja wako, wewe ndio mwenye kutoa hukumu. Hadithi hii rawahu Muslim. Kwa hiyo Waislamu wanahukumiana kwa Qur'ani na Sunna, yani hadithi zilizokuwa sahihi, kama kauli yake ta Allah alimwambia, kamwamrisha mtume wake kwamba anihukumu bainahum bima anzalallahu, na hukumu kati yao hao kwa zile hukumu ambazo Allah ameziteremsha. Na Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema alimul ghaibi, Allah wewe ni mjuzi wa mambo ya ghaibu, wa shahada, na yenye kushuhudiwa, anta tahkumu baina ibadik, wewe ndio mwenye hukumu, ndio unayehukumu kati ya waja wako, yani hukumu unatoa wewe kati ya waja wako. Na darsa yetu leo insha Allah itaishia hii kumalizia katika huu mlango ambao tuliuanza hapa, ambao wanasema jihadu walwalau walhukmu. Tumaliza walau wali jana, tumesema wali huwa ni muuminu taqiyu kama tulivyoelezea jana na hadithi na aya za Qur'ani alivyosema mwenyewe Allah na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na leo tumesoma hukumu nini, kwa kitu gani wanahukumiana Waislamu. Ndio darasa tuliyosoma leo. Tukimaliza hapo insha Allah taala kusoma al-amalu bil Qur'ani wal hadith. Hii tutasoma darasa itakayofuata insha Allah taala. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.